Wapenzi watazamaji, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka, lakini kwa njia ya audio. Nikipona vizuri tutasemezana kwa njia ya video. Mnamo siku ya Jumatano ilikuwa ni siku ya maandamano kote nchini, na hilo ni jambo ambalo unapaswa kujua. Vijana ama ukipenda Gen Z katika kaunti ya Kericho ambayo inaongozwa naye Eric Mutai, na tunajua kaunti ya Kericho ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko ndani ya bonde la Ufa, mahala ambapo ni ngome yake Rais William Ruto. So hao vijana walipokuwa wanaandamana walikuwa wamekasirika sana, wakaenda wakang'oa kitu ambacho kinaitwa UDA wheelbarrow signpost, mahala ambapo ilikuwa imeezekwa, ilikuwa imesimamishwa ili kuja kuonyesha kwamba Kericho County ni mojawapo ya kaunti ya mahala ambapo chama cha UDA kimeweza kuchukua mizizi. Kabla tujasonga mbele, naomba uweze kuangalia hii kanda then nikueleze kuna jinsi fulani bloggers wa serikali pamoja na watu wa serikali wanajaribu kueneza, kutwist maandamano ya siku ya Jumatano kwamba yalikuwa ni maandamano ya Wakikuyu peke yake.
Baraga. Korom kasit.
Nina imani kwamba umeweza kuangalia kila kitu, umejionea wewe mwenyewe jinsi ambavyo vijana hao walikuwa na hamaki. Jumatano ilikuwa ni maandamano kote nchini, wala yale maandamano hayakuwa ya kabila moja. Kuna narrative ambayo serikali inajaribu kueneza kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa wanaandamana jijini Nairobi peke yake, na waliweza kutoka eneo la Mlima Kenya na waliweza kuletwa na magari na Rigathi Gachagua. The fact remains that even Eldoret, the Gen Zs protested. Kisii, the Gen Zs protested. Migori the same. I saw Bungoma, 1,000 of Gen Zs demonstrating. Je, hayo sasa yalikuwa ni ya kikabila? Unajua kuna kitu ambacho serikali inapuuza ukweli, na serikali inajaribu kupuuza kabisa na inakwepa kuaddress hizo issues, yale matakwa ambayo Gen Zs wana raise, yani wananyosha. Unajua serikali ingekuwa inatilia maanani, ingekuwa imefanya jinsi ambavyo Gen Zs wanataka, lakini sasa hivi wameweza kutia sikio ndaa, wanasema kwamba maandamano yalikuwa ni ya kabila moja ya Kikuyu, ya Mount Kenya ndio imeweza kukataa serikali. The fact remains that Rais William Ruto amekataa kusikiliza. Unajua, angekuwa anasikiliza ule ujumbe ambao hao vijana wanasema, haya yote hayangekuwa yanatokea. Kuna kitu ambacho Rais Ruto anashindwa hapa kusikiliza kile ambacho Gen Zs wanataka kuliko kutafuta visingizio. Mara kwanza kusema oh, sijui walikuwa ni wa Gachagua peke yake, Gachagua anataka kuleta mapinduzi katika serikali ya Bwana Ruto. Let me tell you ladies and gentlemen, kipindi ambapo ile baro imeweza kung'olewa ni ishara kwamba hata eneo la Rift Valley, mahala ambapo Rais William Ruto anatoka, ufuasi wake, umaarufu wake umeanza kudidimia. Kama Rais Ruto ufuasi wake haungekuwa umeanza kudidimia, kama Rais Ruto umaarufu wake haungekuwa umeanza kudidimia, haungepata mambo kama haya mpaka nyumbani kwake Kericho County. Ni ishara kwamba hata pale nyumbani kwake Kericho County kuna mambo ambayo wanataka yaweze kufanywa na serikali, lakini hayajaweza kufanyika. Wamechoka kusubiri, wamechoka kusema kwamba serikali ni yao. Nenyo serikali, nenyo serikali. Sasa wamekuwa wakiimba serikali ni yao, lakini hawajaweza kupata maendeleo. And that is the reason as to why now wameweza kukasirika hapa, wameweza kuweka hamaki yao hapa. Unajua, kipindi ambapo kitu kinang'olewa unaking'oa kabisa, ishara kwamba haukitaki. Hata wewe kipindi ambapo meno jino halina kuuma, si unang'oa, unang'oa mpaka mizizi yote. Uliona jinsi ambavyo waliweza kung'oa hii wheelbarrow, ishara kwamba wamekwisha malizana na mambo ya Rais William Ruto kabisa, hawataki kusikia stori zake. So ladies and gentlemen, hapa serikali inapaswa kuacha kukwepa kusikiliza, inapaswa kuacha kukwepa kuwasikiliza vijana, inapaswa iweze kuwasikiliza, ndiposa maandamano yataisha katika taifa letu la Kenya. Wasipo acha haya mambo ya kutafuta mambo ya visingizio, oh, sijui maandamano yalikuwa hivi, oh, was politically motivated, oh, was politically instigated. Wataendelea kufanya hivyo na kila siku maandamano yataendelea kufanyika, na bado watazidi kutafuta visingizio, na bado tutaendelea kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, bado waendelee kutafuta visingizio. Watashindwa, waanza kusema oh, hawakupewa muda wa kufanya kazi, pamoja na mambo mengine zaidi. Hebu niambie sasa, eti ni Mount Kenya saini ya chama cha DCP kusikia sikio imeezekwa alafu watu waing'oe, ni ishara kwamba hawataki. It is like the Mugumo tree ambayo iliweza kuanguka kwa wakati mmoja uliweza kuashiria mambo fulani. So ladies and gentlemen, ninajifunza nini ama tunajifunza nini kutoka hapa? Hii serikali inapaswa kuweza kuwasikiliza wananchi. Je, yaweze ikawa kwamba ni yale matusi ambayo Rais Ruto alikuwa na mtusi Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni ndio sasa yameanza kumfuata? Je, yaweze ikawa kwamba yale ama ule udanganyifu wote ambao aliweza kuweka kanisani, oh, atateremsha bei ya chakula, oh, atapeana vijana ajira, na hajaweza kupeana, ndio ameanza kupigwa kiboko? Na je, jinsi ambavyo wanasema kwamba Gachagua ndiye aliweza kusponsor watu wakaandamana, kwa hivyo Gachagua is capable of paying these thousands of youths. Kama wanasema kwamba Gachagua ndiye aliweza kuwalipa waende kuandamana, hawa ni vijana wa Gen Z jana wakiandamana, hichi kikundi chote. So does it mean that Gachagua aliweza kuwalipa? Kama aliweza, basi yeye ni tycoon. What is your take? Wazo lako ni lipi? Gachagua aliweza kulipa? Na kama aliweza kulipa, analipa hao watu wote? Usisahau kupiga subscription. Eagle Ezra.